Hakuna aliye na nguvu na uweza kama wako asubuhi ya leo. Hakuna Bwana anayependeza, hakuna anayefanana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, wewe ndiwe Baba yangu, wewe ndiwe Mungu wangu. Ninakuabudu, ninakutukuza Bwana, hakuna kama wewe. Oh, Ramasaka, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe. Oh, Rababababosa, Ekalabababosa, oh, Rababababosa, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Oh, hakuna mwenye uwezo kama wako Bwana, hakuna aliye na upendo kama wako. Oh Yesu, ninakuabudu, ninatambua upendo wako Bwana. Asante Yesu. Oh, asante Baba, asante asubuhi ya leo. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Baba. Oh Yesu, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu Adonai Elohim. Oh Jesus, we worship you this morning.
Oh yes, Jesus.
We worship you, King.
Jesus, we worship you, Lord.
Jehovah, we honor There is none like you, Jesus.
Thank you, my Father, my God. Thank you, Ribayande Rebasata.
There is none like you,
Rakata la mayande.
In the mighty name of Jesus.
Rekete rebasata la mayanda. Lokoribarida detana mayanda. Asante Yesu. Asante kwa uzima Bwana. Asante.
Wa mbinguni hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna
Kama wewe Baba wa mbinguni, Mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu, mapenzi yako yatimie. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie. Baba yetu,
Mapenzi yako Bwana,
mapenzi yako yatimie. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi
Baba, tunakupa sifa zote na heshima, tunakupa utukufu wote, mwana wa Mungu. Wewe peke yako unastahili kuzipokea na zote ni zako asubuhi ya leo. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe peke yako ni Mungu unaweza kupokea zote katika jina la Yesu. Tunakupa vyote Mungu wetu, tunakupa sifa na heshima zote katika jina la Yesu. Asante mwana wa Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Heshima zote ni zako, sifa zote ni zako. Baba pokea, Baba pokea asubuhi ya leo. Tutakusifu, tutakuabudu, tutakupenda Bwana.
Tukufu mwenye ukapate kutuonekania katika jina la Yesu, ukatuonekania mwenye wetu, ukatupe mwenyezi Mungu, ukatuonekania Yesu, ukatupe Mwenyezi Mungu mwongozo wako, maana ni wewe ni mweza.
Thank you Jesus. Hallelujah. We thank you Lord. We worship you, King of Glory. Thank you Jesus.
Asante Yesu. Na kila mtu aseme amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia Yesu, maana yeye ni mwema. Asante Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni Jumapili njema Mungu ametujalia tumefika hapa.
Amen.
Tunaenda kumsifu Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tupigie makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Cheza Yesu. Cheza Yesu. Cheza Yesu. Cheza Yesu. Inua, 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 bariki, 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 vigelegele kwa Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Tunaliinua jina lako tunaliinua jina lako juu na chini, jina la Yesu livume, kando na kando, jina la Yesu livume.
Tunaliinua jina lako tunaliinua jina lako juu na chini, jina la Yesu livume, kando na kando, jina la Yesu livume.
Tunaliinua jina lako tunaliinua jina lako juu na chini, jina la Yesu livume, kando na kando, jina la Yesu livume.
Tunaliinua jina lako tunaliinua jina lako juu na chini, jina la Yesu livume, kando na kando, jina la Yesu livume.
Tunaliinua jina lako tunaliinua jina lako juu na chini, jina la Yesu livume, kando na kando, jina la Yesu livume.
Tunaliinua jina lako tunaliinua jina lako juu na chini,
Yetu Bwana, asante Baba, tunakushukuru.
Baba, asante asubuhi ya leo.
Tunakushukuru Bwana ni kwa sababu umetenda mema.
Twasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Hakika Bwana, kama sio wewe Jehova, hatungelikuwa mahali hapa Baba, katika uwepo wako asubuhi ya leo.
Asante Bwana Yesu,
Tunasema ni asante ni kwa sababu umetuwezesha,
maana wewe ni mwaminifu.
Asante kwa sababu wewe ni mwema.
umetupendelea tu Bwana. Neema yako na kibali chako Yesu kimekuwa katika maisha yetu kama kanisa Bwana, tumekuona, tunasema ni asante.
Ninakushukuru Yesu, ninakutukuza Bwana. Asante kwa upendo wako, asante kwa ajili wewe ni mwaminifu Bwana.
Pokea utukufu wote, pokea heshima zote Bwana,
Asubuhi ya leo Bwana ukapokea sifa na heshima na utukufu
Wewe ni
tunakupa ni zako.
wote Bwana ukakuinuliwe.
Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu siku zote.
Asante mfalme wa falme asubuhi ya leo.
Hakuna aliye kama wewe, hakuna wa
Ninakushukuru Baba, asante
utabaki kuwa Mungu,
kufananishwa na wewe Yesu, katika jina la Yesu.
unastahili kuabudiwa Bwana.
wewe utabaki kuwa Mungu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo, ibada hii ya pili umetuwezesha, tunakushukuru.
Asante Yesu, asante Bwana. Yes Jesus. Bwana asante, tukushukuru Bwana.
Tunaomba utasema nasi, utatubariki.
Ndio Baba, ndio Mwokozi.
Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Naomba tuketi waimbaji, naomba tuketi. Asante, naomba tuketi. Asante kwa mtazamaji wangu ambao unanitazama kupitia Ndoto TV.
Thank you for viewers watching us through Ndoto TV.
Karibu sana katika ibada hii.
We welcome you to this service
Najua kwamba Mungu ataenda kukubariki.
and know that God is going to bless you.
Wale wanayetufuatilia kwa Facebook,
For those who are following us on Facebook,
Mungu wetu akubariki.
may God bless you.
Wanaofuatilia kwa YouTube,
For those who are following us on YouTube, be blessed.
barikiwe sana. Uko mahali sahihi,
You in the right place,
miguuni mwa Yesu.
on the feet of Jesus.
Na najua asubuhi ya leo
I know that this morning,
Mungu atakubariki.
I know that God is going to bless you.
Kwa hiyo kanisa, tuwakaribisha wanaotutazama.
So church, let's welcome those who are watching us online.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akubariki.
And may the Lord bless you.
Geukia jirani yako, mwambie asante kwa jirani yangu asubuhi ya leo,
Turn to your neighbor. Thank you for being my neighbor this morning.
ila usilale karibu na mimi.
But do not sleep on those beside me.
Mwambie usilale, usiniambukize usingizi.
Do not dare. Usilale. Do not infect me with sleep.
Amen. Mpe high five, mwambie nakupenda kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Leo nataka nizungumzie somo hili, heshima.
Today I want to talk about this respect.
Nilikuwa niendelee na somo langu la Jumapili iliyopita
I was to continue with my message last Sunday,
ambaye ilikuwa kuhusu Yesu hajachelewa bado.
that Jesus is not yet late.
Lakini tukiwa njiani tunakuja,
But as we are on our way coming,
moja kwa moja Roho Mtakatifu akaweka ujumbe huu kwa uzito ndani ya moyo wangu.
the Holy Spirit put this message very heavily in my heart.
Akaniambia nifunze heshima.
And he told me to teach about respect.
Heshima kwa nyumba ya Mungu.
Respect and honor in the house of God.
Kama kuna kitu ambacho tunastahili kuzingatia
If there's one thing we need to be keen about,
ni mwenendo wetu kwa nyumba ya Mungu.
it is our walk in the house of God.
Kuna jinsi tunavyopaswa kuenenda,
There's a way we need to walk,
na tuna heri kuwa kwa nyumba ya Mungu.
and we're lucky to be in the house of God.
Na ndio maana Daudi anasema yeye hata angelitamani kuwa mlinzi kwa nyumba ya Mungu.
And that's why David says that you'd rather become a security on the gate of God, at the gate of God.
Tumebarikiwa kuwa kwa nyumba ya Mungu.
We are blessed to be in the house of God.
Kwa hiyo lazima tujue jinsi tunavyoenenda kwa nyumba ya Mungu.
So we need to be keen on how we behave in the house of God.
Kanisa leo linapigwa,
The church today is being fought.
kanisa linatukanwa.
Today the church is being insulted.
Ukiingia kwenye mtandao sasa hivi,
When you get online right now,
kila kunapokucha
every day when we wake up,
kuna matusi kwa kanisa.
there are insults towards the church.
Wakati mwingine nasikia wengine wakisema ya kwamba wao walimalizana na kanisa lakini hawajamalizana na Mungu.
And at times I hear others saying they were through church, But they are not through with God.
Wanasema hawaendi kanisani, lakini hawawezi kumwacha Mungu.
They say they do not go to church, but they cannot yet still leave God.
Ni kukosa kuelewa.
It is just not like it is a lack of not understanding, because there is no way you can say
Kwa sababu hakuna vile unavyoweza sema wewe umemalizana na kanisa
that you're through with church,
lakini uko na Mungu.
but you're with God.
Kwanza kabisa inaonyesha hauna ufahamu kanisa ni nini.
The first thing you need to understand, you do not have that understanding of what the church is.
Kama umemalizana na kanisa na wewe uko na Mungu, basi inamaanisha ya kwamba umemalizana na Kristo,
If you're through with the church and you have God, it means you're through with Christ.
kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo
Because the church is the body of Christ.
na Kristo huyu ni Mungu.
And this church is Christ, and this Christ is God.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba wewe umechanganyikiwa.
So it means that you're confused.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
The church, the body of Christ.
Haleluya.
Amen.
Na uwezi ukamalizana na Yesu na useme kwamba uko na Mungu.
And you cannot be done with church and then say that you have God.
Sasa kanisa limetukanwa leo hii
So the church is being insulted today
kwa sababu ya heshima imekosekana.
because the respect is not yet there.
Na ni wakati umefika, lazima tuzingatie heshima na turudishe heshima kanisani.
And it's a time that has come that we must be keen with respect. And we get back that respect in church.
Haleluya.
Amen.
Sasa heshima
So respect
ndio nataka tuangalie leo, heshima kwa nyumba ya Mungu.
is what I want us to look at in the house of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napoongea kuhusu heshima,
When I speak about the respect,
katika neno la Kiebrania heshima inajulikana kama kavod
in the Hebrew word, respect is known as kavod
kwa Kiebrania, ambaye maana yake ni uzito.
in Hebrew, which means it is that heaviness.
Yes, ni uzito, ni utukufu.
It is that heaviness. It is glory.
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu heshima, tunaongea kuhusu utukufu.
So when we speak about respect, we speak about glory.
Tunapoongea kuhusu heshima, tunaongea kuhusu ule uzito.
When we speak about respect, we speak about that heaviness.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Ulize mwenzako, uko hapa kanisani?
Are you here in church?
Amen.
Amen.
Sasa Biblia inapoongea kuhusu heshima,
So when the Bible speaks about respect,
inasisitiza sana kuhusu upendo.
it insists so much about love.
Inaongea kuhusu unyenyekevu
It speaks about being humble
na kuweza kuwabeba wengine
and being able to carry others
zaidi yetu.
way more than ourselves.
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu heshima,
So when you speak about honor and respect,
elewa ya kwamba tunaongea kuhusu upendo hapa.
understand we are speaking about love here.
Tunaongea kuhusu unyenyekevu.
We are speaking about humility.
Maana nikiwa kwa gari na kuja asubuhi,
Because as I was walking, coming from church, coming to church, when the Holy Spirit gave me this message, he reminded
Roho Mtakatifu aliponipa ujumbe huu akanikumbusha Yesu akiwaosha wanafunzi wake miguu
Jesus washing his disciples' feet.
ni tendo la unyenyekevu,
It is an act of humility.
ni tendo la heshima.
It is an act of respect.
Hauwezi ukamwosha mtu usiyemheshimu.
You cannot wash one who you do not respect.
Hata tukirudi katika masuala ya ndoa leo hii kwa nyumba zetu,
Even when you come back to the issue of marriage in our lives, you're going to find truly
utapata kabisa ya kwamba wakati heshima imekosekana, mambo mengi hayaendi sawa.
that when there's no respect, so many things do not go well.
Achana naye James. Mambo mengi hayaendi sawa.
So many things do not go right.
Wakati heshima imeondoka, kuna vitu haviwezi vikafanyika, maana inaonyesha kwamba hamna upendo.
When there's no respect, there are things that cannot go well. Because it shows there's no love.
Yesu anawaosha miguu.
Jesus washes his disciples' feet,
Petro anakataa.
and Peter refuses.
Yesu anamwambia ukiwa umekataa basi hauna ushirika nami.
And Jesus tells him, if you've refused, yes, there's no fellowship with me.
Sasa tunapoongea kuhusu heshima, pia ninaongea kuhusu ushirika.
So when I speak about respect, I'm also speaking about fellowship.
Kwa sababu ninapokuheshimu ina maana kwamba nina ushirika nawe.
Because when I respect you, it means this fellowship between us.
Geukia mwenzako mwambie, nikikuheshimu
Turn to your neighbor, tell him, when I respect you,
nina heshima nawe na kuheshimu.
I respect you.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kavod.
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 Maana yake ni heshima.
Its meaning, it's respect.
Mwambie kutoka leo nitakukavod.
From today, I'm going to kavod you.
Siongee Kiebrania. Mwambie kutoka leo nitakukavod.
Nitakukavod.
Maana yake ni uzito, ni utukufu.
Its meaning, it's very heavy. It is glory.
Kukiwa na heshima.
When there's respect.
Hebu tusome kitabu cha Warumi 12 mstari wa 10. Romans chapter 12 mstari wa 10.
Romans
Kwa haraka nisomewe.
12:10.
Nitakuwa mchache kwa sababu ya hali ya anga.
Haleluya. Warumi 12 mstari wa 10 inasema, kwa pendo la undugu mpendane nyinyi kwa nyinyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Inasemaje?
Amen. Love each other with genuine affection and take delight in honoring each other.
Kwa heshima mkiwatanguliza wengine.
In respect, may you love each other
Kwa heshima mkiwatanguliza wengine.
in respect as you go before.
Hebu rudia tena.
Kwa pendo la undugu
Sikiza hapo.
Listen to this.
mpendane nyinyi kwa nyinyi,
Twende taratibu mama. Kwa pendo la ndugu.
In the action of brother to brother,
Aha.
mpendane ninyi kwa nyinyi,
Kwa pendo la ndugu tupendane sisi kwa sisi.
love each other with genuine affection.
Aha.
na heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Sasa na heshima tukiwatanguliza wenzetu.
Amen. With respect, being able to honor each other.
Kwa hiyo tunapowaheshimu wenzetu,
When we respect others,
ninapokuheshimu ina maana ninakutanguliza.
when I respect you, it means I put you before me
Yes, wewe ni bora kuniliko.
that you're better more than me.
Wewe ni wa maana kuniliko.
You're more valuable more than I am.
Heshima inakuweka kwenye nafasi
Respect puts you in a position
ya kudhihirisha upendo wa Yesu kamili.
to be able to show love completely, the love of Christ completely.
Kudhihirisha upendo kamili.
To be able to show love completely.
Sasa kama tunaweza kuwaheshimu wengine,
If we can be able to respect others,
ina maana tumewaweka mbele.
it means we put them before us.
Sami anakuwa wa maana kuniliko,
Sammy becomes more important, more than I am.
maana ninamuheshimu.
Because I respect him.
Siwezi kumuonesha dharau, siwezi nikamchukia, siwezi nikamuongea vibaya, kwa sababu heshima niliyompa
I cannot be able to despise him. I cannot be able to hate him. I cannot speak ill about him. Because the respect I have for him,
inamweka kwenye nafasi ya yeye kuwa bora kuniliko mimi.
it puts him in a position of him being more valuable, more than I am.
Sababu tunapenda
The reason as to why we love,
ni kwa sababu Mungu alitupenda.
it's because God has loved us.
Na sasa kanisani tunapoheshimiana,
And in church, when you love each other,
basi tunaonesha ama unamuonesha mwenzako kuwa ni bora kukushinda.
then you show others that your neighbor is more valuable than you are.
Na wacha niwaambie, ikiwa tunaweza kaa katika hiyo heshima,
And if you can stay in that love,
hakuna siku kanisani
there's no one day in church
chuki itatawala.
hatred is going to take that authority.
Chuki haiwezi katawala.
Hatred cannot be able to take over.
Hebu rudia tena mama.
Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa nyinyi, kwa heshima mkiwatanguliza wengine.
Kwa pendo la undugu. Aha.
Be devoted to tenderly loving your fellow believers as members of one family. Try to outdo yourself in respect and honor of one another.
Unajua nacheka kwa sababu napata ufunuo.
You know, I'm laughing because I'm getting a revelation.
Kwa sababu heshima hamna,
Because there's no that respect, that's why we do not love each other.
ni kwa sababu hatupendani. Unanielewa? Ukiona mtu
If you see someone,
anakuonesha madharau leo,
they despise you today,
ni kwa sababu upendo hamna.
it's because there's no love.
Na upendo ukiwepo,
And when there's love,
heshima itakuwepo.
respect is going to be there.
Ukiona mtu leo hakusalimii,
If you see someone today they do not greet you, it's because there's no love.
ni kwa sababu upendo haupo. Mahali hakuna upendo,
And when there's no love,
hakuna nini?
there's no respect.
Heshima ilienda wapi?
Where did respect go?
Kinachomaliza kanisa,
What is destroying the church today?
hatuheshimiani.
We do not respect each other.
Na kwa sababu ya kukosa heshima ni kwa sababu hakuna upendo.
And because of that lack of respect, that's why there's no love.
Upendo ukiwepo, heshima itakuwepo.
When there's love, respect is going to be there.
Tutawatanguliza wengine
We are going to put others before us to be more valuable than us.
kuwa bora kutushinda. Siku zote unaona wewe ni bora kuliko mwingine,
Whenever you see every day that you're way more valuable than the other person, you cannot go far.
hauwezi ukaenda mbali. Hii andiko, hebu rudia tena, na tunaweza isoma mpaka sijui lini.
Just repeat. We can read it today, tomorrow.
Ina mambo mazito.
They are very heavy things.
Kwa upendo la ndugu,
Sikiza, kwa upendo wa ndugu.
kwa pendo
In the love towards each other,
mpendane ninyi kwa nyinyi.
Subiri mami. Kwa upendo wa ndugu, sio kwa upendo wa wanyama,
in the love of a brother to brother, not that love between people and animals, the love between a brother, you and I,
kwa upendo wa ndugu, wewe na mimi, wewe na huyo mwingine, kwa upendo wa ndugu.
you and the person, in the love of brother to brother.
Waibrania 13
Hebrews 13,
inasema mstari wa kwanza, upendo wa ndugu na udumu katika Kristo Yesu.
may the love of brother to brother be able to be there in Christ.
Kwa hiyo tukipendana, heshima itakuwepo.
When we love each other, respect is going to be there.
Kwa hiyo Biblia inatuzungumzia
So the Bible is speaking to us about respect.
kuhusu heshima. Ukiona mwenzako kanisani
When you see your brother in church, today they do not respect you, don't be shaken.
leo hakuheshimu, hata usisumbuke, ni upendo ulikufa ndani yake.
It is the love that died in them.
Sijui kama mnanielewa. Hii andiko inatufunza mambo mengi sana.
This verse is speaking to us in so many ways.
Maana upendo ukiwepo,
Because whenever there's love, I'm going to respect you.
nitakuheshimu. Kwa hiyo heshima imekosekana leo.
So the Bible, the respect is not there anymore.
Ndio maana kanisa linapigwa.
That's why the church is being fought.
Ndio maana kanisa linatukanwa.
That's why the church is being insulted.
Ndio maana watu hawana moyo wa kuja kanisani tena.
That's why people do not have that push and heart to come to church anymore.
Badala ya tuwaweke mbele
And instead of putting them before us, by respecting them,
kwa kuwaheshimu, tunawaonesha chuki.
we are showing them hatred.
Okay, wacha nikusaidie.
Let me help you.
Ndio ni vigumu wakati mwingine
It is difficult at times
kwa ibada kumjua kila ama kujulia kila mtu hali.
to be able to check on everyone in church.
Lakini upendo ukiwa ndani yako
But when there's love inside you
na hiyo heshima iwepo,
and that respect to be there,
pasipo uoga, pasipo hofu ya watu ama nini,
without fear of people or anything,
unaweza hakikisha ibada ikiisha hata watu 10 umewasalimia.
you can ensure at least you greet 10 people.
Sijui kama unanielewa. Lakini leo hii
But today,
kila mtu ana haraka.
everyone is in a hurry.
Hutaki kujulia mwenzako hali,
You do not want to take time to know how your brother is doing.
hutaki kujua kwa nini hajakuja kanisani.
You don't want to know why they've not come to church.
Alafu ukisikiza sababu ni kwamba mimi sitaki mambo ya watu.
And then when you hear the reason, you hear that I don't want to know about other people.
Yaani sio kwamba huyu mtu ambaye hataki mambo ya watu amekosea.
Not because they've wronged anyone.
Ni kwamba kanisani kuna uoga.
It's that in church there's that fear.
Anajua nikianza kuongea ama kujulia mtu fulani hali nitapigwa.
They know if I begin to do that, they're going to fight me.
Watu watasema huyu fulani anajipendekeza.
Oh, this one is trying to wait, they want other people to love them.
Sasa unakuta hata mtu kama anaweza kufanya kitu hawezi akafanya
And you find that even if one wants to do something, they cannot be able to do it.
kwa sababu ya uoga ya wapendwa.
Because of people of the brethren.
Wakati mwingine tunaweza fanyika adui wa ndugu zetu kanisani.
And sometimes we can become enemies of our own brethren in church.
Heshima inapokuwepo, tunawatanguliza wengine.
When there's that respect, we are able to put others before us.
Kitabu cha Mathayo 7:12, twende kwa haraka.
Matthew 7:23,
Mathayo 7:12
Matthew 7:12.
inasemaje?
Inasema, basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hivyo ndiyo Torati na manabii.
Therefore, all things whatsoever ye will do unto men should do to you, do so to them. For this is the law and of the prophets.
Yesu anasema vile unavyotaka kufanyiwa
The way you want others to do to you,
wafanyie na wengine.
do also to others.
Mbona wewe unataka uheshimike lakini wewe hutaki kuwaheshimu?
Why do you want others to respect you, but you do not want to respect them?
Wewe unataka upendwe lakini hutaki kuwapenda wengine.
You want them to love you, but you do not want others to love you. You do not want to love others.
Ni torati, ni amri ya kwamba tuwatendee wengine
It is a law. It is a law. It is a commandment that we do to others
kama vile tunavyotaka kufanyiwa.
as we want others to do to us.
Wewe hutaki kuongelewa vibaya,
You do not want others to speak about you, but speak ill others about others.
lakini wewe unaongea vibaya kuwahusu. Hebu rudia tena mami.
Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
In everything, do to others what you would want them to do to you. This is what is written in the law and in the prophets.
Tukiwa shuleni miaka iliyopita kule nyuma,
When we were in school years gone,
nilikuwa na mwalimu, tulikuwa na mwalimu mkuu.
we had our head teacher
Kila asubuhi kwenye parade angependa kutuambia hivi,
every morning in parade. He would tell us this,
turudie nyuma yake,
that we repeat after him,
ya kwamba mazuri ninakufanyia
that the good things I do to you, I'm doing it to myself.
najifanyia mwenyewe, na mabaya ninakufanyia
And the bad things I do to you,
najifanyia mwenyewe.
I'm doing them to myself.
Hatukuwa tunaelewa, lakini nimekuja kuelewa mambo haya,
Would never understand that. But I've come to understand these things.
maneno haya aliyekuwa anatuambia ule mwalimu.
This what he would tell us, this teacher.
Nikifanya mazuri ni mbegu napanda, na mbegu ukipanda utavuna.
When I do good things, it is a seed I'm planting. When you plant a seed, you're going to harvest.
Nikifanya mabaya ni mbegu ninapanda, na mbegu ukipanda itamea.
When I do bad things, it is a seed I'm planting. And every seed you plant, it's going to grow.
Kwa hiyo mazuri ninakufanyia
So the bad things I do, the good things I do to you, it is a seed I'm planting.
ni mbegu ninapanda, nitavuna mazuri.
I'm going to harvest.
Mabaya ninakufanyia ni mbegu ninapanda, siku moja nitavuna hayo hayo.
The bad things I do to you, it is a seed I'm sowing. One day I'm going to have a harvest of the seed.
Na ndio maovu ambao watu hufanya,
And that's why the evil things do people,
wao huishi na hayo maovu.
they live with those evil things.
Mazuri ambao watu hufanya, wanaishi na hayo mazuri.
The bad things people do, they still live with such.
Mazuri yatakufuata tu, yatafuata kizazi chako.
Good things are going to follow you. They're going to follow your generation.
Mabaya yatakufuata, yatafuata kizazi chako.
Bad things are going to follow you. They're going to follow your generation.
Hata ukimpa mtu maji,
Even if you give someone water, it is a seed you've planted.
ni mbegu umepanda. Kwa hiyo unaweza dhani unamfanyia mwingine mabaya
So you may think that you're doing bad things to the other person
pasipo kujua kwamba utavuna tu.
without knowing that you're going to harvest.
Jana,
Yesterday,
no juzi, nafikiria ilikuwa juzi,
it was the other day,
kuna huyu mama
there's this woman.
alikuwa mshirika pale Isinya
She was a church member in Isinya
miaka zile nilikuwa huko.
in the years that I was there.
Sasa alikuwa miongoni mwa wamama wawili
So she was among two women
walionipa shida sana na kunipiga.
that really disturbed me and even fought me.
Sasa
Now,
mimi sikuwa najua.
I never knew.
Sasa juzi
So the other day,
naona ujumbe,
I see a message
then tukaanza kuongea naye,
and I began to speak with her.
akanikumbusha ni nani.
And she reminded me who she was.
Sikiza hii, kaniambia
Listen to this. She told me
anaomba nimsamehe.
she's asking and requesting that I forgive her.
Kamuuliza kwa nini?
And I asked her.
Akaanza kuniambia
And she began to tell me.
Akaniambia alikuwa kuna ni mwaka jana ameenda kanisani mahali.
She told me it was last year she went to a church somewhere.
Alipoenda pale,
When she went there,
yule mhubiri akamwambia hautawahi pata upenyo maishani,
that pastor told her, you will never get a breakthrough.
maana kwa maisha yako
Because in your life,
kuna mtumishi ulipiga
there's a servant of God you fought.
na uliongea vibaya kumuhusu.
And you spoke ill about him.
Okay. Akarudi akasema
She went ahead and said,
juzi ameenda pia pale Mlolongo
she's gone, she went to Mlolongo,
kwa mtumishi mwingine.
to another servant of God.
Watu wakitoa sadaka vile mnatoa,
As people were giving out offerings the way you do, she brought her offering.
ameleta sadaka. Yule mtumishi akamwambia, wewe
That servant told her, you don't give that offering.
usitoe hiyo sadaka. Kuna mtumishi ulimpiga miaka kadhaa,
There is a servant of God you fought years back.
hautapata upenyo. Huyu ni mpasta wa pili,
You'll never get a breakthrough.
na hii ni karibu miaka 10 na kitu, karibu ya 10 na kitu.
And this is like over 10 years ago.
Yeye ndiye atakufungua.
That is the one who's going to deliver you.
Mimi sikumbuki
I do not remember
nini aliongea,
what she said,
but yale aliyeyaongea,
but the bad things she spoke,
yale vita aliyokuwa akipigana akinipiga,
the battles, the fight she was fighting me,
imeishi na yeye.
it has lived her.
Sasa watumishi wa Mungu ambao mimi siwajui
Servants of God who I do not know, they're telling her.
wanamwambia, akananiambia, naomba tu mtumishi wa Mungu unifungue,
And she would tell me, just deliver me.
nateseka.
I'm suffering.
Nikamwambia kanisa letu liko Utawala, kuja Utawala mahali inaitwa Githunguri, opposite Automat.
And I told her, our church is in Utawala, a place called Githunguri, opposite Autobat.
Hapo ndipo madhabahu ipo kwa sasa.
That is where the altar is.
Njoo uniambie nikufungue.
Come and tell me, and I'm going to deliver you.
So anapanga kuja hapa Jumapili moja.
She's planning to come here one Sunday.
Nini nasema?
What am I saying?
Wakati ule maybe yeye akiongea alikuwa anafurahia,
That time, when she was talking, maybe she was happy.
kwake ilikuwa raha, heshima haikuwepo.
To her it was okay. There was no respect.
But ile mbegu imekuwa.
But that seed has grown.
Nani anavuna?
Who's sowing?
Sio mimi, ni yeye.
It's her.
Mabaya unafanyia mtu,
The bad things you do to anyone,
yale unaongea kuhusu mwenzako
the bad things you speak about the other person, it is a seed.
ni mbegu, utaishi nayo, iwe nzuri iwe mbaya.
You're going to live with it. Whether it's good, maybe it's good or bad.
Heshima ikiwepo,
When there's respect,
sitamuongea vibaya kuhusu dada Patricia,
I won't talk ill about our sister Patricia.
maana mahali kuna heshima
Because where there's that respect, there's love.
kuna upendo. Geukia mwenzako mwambie, mahali pana heshima pana upendo.
Where there's love, there's respect.
Mahali hakuna heshima
Where there's no respect,
kuna chuki.
there's hatred.
Amen. Petero wa kwanza
1 Peter
2:17.
2:17.
Petero wa kwanza 2:17.
Petero wa kwanza 2:17 inasema, waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme.
17.
Show proper respect to everyone. Love the community of believers. Have respect for God. Honor the king.
Hapo imeongea mambo mengi. Tuanze na ya kwanza. Tufanye nini?
Let's start with the first one.
Waheshimuni watu wote.
Biblia inatuambiaje, John?
To respect everyone.
Tuwaheshimu
Respect
watu wote.
everyone. Everyone.
Wote ni wote.
Everyone is everyone.
Awe mtoto, Mtu mzima.
Maybe it's a child.
Sasa leo heshima imekosekana hata kwa watoto wetu.
Today, respect is not there even for our own children.
Na hii ndio kitu ningetaka walimu wa Sunday school hapa.
And this is what I would want those in the teachers of the Sunday school here,
Sisitizeni sana kufunza watoto heshima.
insist on respect.
Mimi sijui kama mnaona mnakoishi, but huko tunakaa utapata kwamba unapanda stairs, mtoto amekaa hawezi kuondoka.
You go through the stairs and they cannot move from the way.
Watoto unapita wanacheza hapo pasipo kujua wewe ni mtu mzima.
They're playing without knowing that you're grown up.
Unajua umenyamaza kwa sababu wako wako hivyo.
You know you're quiet because you know yours are like that.
Heshima ilienda wapi kwa watoto wetu?
Where did respect go?
Sijui kama mnaona kile nachokisema.
I don't know whether you see what I'm talking about.
Sisi tungelikuwa nacheza mpira na mtu mzima anapita, tunasimamisha mpira apite kwanza.
If you were playing football, we would stop the football and for him or her to pass.
Kuna watu hapa. Naongea ukweli. Na leo
And today,
utagongwa. Yeah. Imagine unaambia watoto, hebu songeni nipite.
you tell children, can I pass?
Nini inafanyika?
What is happening?
Watoto wa leo, laiti mngekuwa ile wakati tulisoma sisi, mjue vile tulitandikwa.
I wish you'd have known how we were beaten.
Wewe mtoto wako akichapwa leo hii,
If your child is beaten today,
utatafuta huyo mama mpaka kwake.
you go to look for that woman to a place.
Unanipigia mtoto kama nani?
Why are you beating my child?
Tunasahau ile nyakati zile.
And we forget those times.
Mtoto alikuwa wa kila mtu.
The child was for everyone.
Kwanza ngoja mamako ama huyu mama akupeleke kwa mzazi wako.
Just wait for this person to take you to the parent.
Mama hata muuliza ya kwamba umempiga mtoto wangu kwa nini?
The woman won't ask you, why have you beaten my child?
Utatandikwa vizuri.
You'll be beaten properly.
Tena namna kukuonesha hata huyu ni mzazi, ako na right ya kukurekebisha.
Even tell you that this parent has a right to beat you.
Shuleni umekosea, umeambiwa enda ulete mzazi.
You've been asked to bring your parent to school.
Baba atakutandika hapo hapo shuleni,
Your father is going to beat you there in school,
mwalimu naye anakutandika.
and the teacher is also going to beat you.
Lakini leo
But today,
heshima iko wapi?
where is the respect?
Ya kwamba hata kwa matatu, magari, unakuta mama tu, unaangalia huyu ni amekuzidi umri, ni rika ya mama ama baba,
The age mate of your mom,
unaondoka kwa kiti, unaacha akae.
you leave the chair and go.
Na leo mama mjamzito,
But today, an expectant woman, in our cars, in our vehicles,
kwa hizi magari zetu ni wachache sana. Kama gari imejaa, uone mtu ananyanyuka
very few, you'll see someone standing
anamwachia nafasi.
for them to leave her at home.
Na ukiona anayemwachia nafasi, huyo mtu alifunzwa heshima.
And if you see one who does that, that was taught respect.
Leo hii wanasemaje? Si analipa nauli kama mimi.
They also pay fare, just as me.
Heshima iko wapi shwari? Hii heshima ilienda wapi?
Where is the respect?
Ya kwamba mtoto atakaa kwa kiti,
That a child is going to sit on a chair
mzazi anasimama,
and the parent stand. Wanasema kwamba amelipiwa kiti.
amelipiwa. Mbaya.
It's bad.
Walimu wa Sunday school,
Our Sunday school teachers,
tufunze hawa watoto wetu. Tunaomba Mungu hawa watoto wa Greater Works wawe na heshima mpaka shuleni.
we pray that our children be respectful even in school.
Mama, ukienda shuleni walimu wanasifu mwanao.
Your parents are able to just praise your child.
Amen.
Wakati wa zawadi mwanao anapata zawadi kwa sababu ya heshima nzuri.
Your child is given an award because of the discipline and the respect.
Unajua walimu wa Sunday school, mimi natamani nifike mahali naona wazazi wengine wanaleta watoto wao kanisani kwa sababu wanaona watoto hapa kanisani wana heshima.
I want to reach a point I see parents bringing their children in church because they can be able to see their children are disciplined.
Muwafunze, wacha wajue wakiwa wadogo ya kwamba wakiona mtu mzima anapita, walikuwa wanacheza mpira, waache kucheza, mtu mzima apite.
Let them know while they're still young. That when they see a grown-up passing, they will play football, they stop for that adult to pass.
Waeleze kuwapa heshima hawa watu wazima.
Tell them, respect the adults.
Samaki unamkunja angali bado mbichi.
You take care of the fish on its still.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nilikuwa naambiwa ya kwamba kuna mzee walikuwa naongea mahali, wanasema watoto wao kanisani wanatoroka wanakuja hapa kwetu.
That there is a man, they was talking somewhere, that they run from their churches and coming here.
Hawajui tunapewa watoto nini.
They do not know what we're giving children.
Yaani watoto wanahama makanisa zao kule, wanaacha wazazi wanakuja hapa kanisani kwetu.
The children run and they come here in church.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Maana nikiwa na hawa watoto mimi najirudisha kwa level yao.
Because when I'm with these children, I put myself into their own level.
Sasa nikitoka tuwe na wewe, na kwambia ukweli, watoto watanisalimia, wewe watakosa kukusalimia.
When I come from church right now and we are with you, I tell you they won't greet you, but they greet me.
Juu hao watoto wananipenda.
Because they love me.
Nyinyi huwa muone?
Don't you see?
Wakiniona tu high five.
When they see me, they just,
Na wewe toka uingie kanisani, watoto wangapi wamekusalimia? Kwa sababu wewe ukiona waambia toka hapa. Umemsukuma ama unamchuna. By the way, Biblia inasema kwamba kama unataka kuona ufalme wa Mungu lazima uwe kama hao watoto.
you must be like these children.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nawapenda.
I love them.
Natoka nikimaliza ibada saa kama hii ya nikiondoka naenda hapo nyuma tunakunywa uji na wao.
When I come from church, I go there, we take porridge with them.
Na unajua nahakikisha nimekunywa uji ya kila mtoto.
And ensure I taste the porridge of each one of them.
Ile tu kidogo tu.
Just a little.
Na wanapenda.
And they love it that way.
Hata wazazi wengine huwa watoto wanawaambia nyumbani.
Even some parents tell their some children, share that with their parents.
Vile unavyowaonesha ndivyo watakavyokubeba.
The way you show them, that's how they're going to take you.
Kwa hiyo walimu tuzingatie sana heshima kwa hawa watoto, tuwafunze.
So teachers, let's take care of that and teach them respect.
Mimi nataka kuona mabadiliko makubwa kwa watoto wetu.
I want to see so much change in them.
Unajua wanaweza kuwa na ile heshima hata mpaka watu wanauliza, na hivi hao watoto wanaendaga kanisa wapi?
Even people ask, where do these children go to church?
Heshima ilienda wapi?
Where did that respect go?
Imagine unapita watoto wamekaa kwa barabara, hamna mtoto anasonga.
You're passing and there's no one is moving.
Heshima iko wapi?
Who is that respect?
Hebu soma mami. Rudia hapo.
Waheshimuni watu wote.
Waheshimuni watu wote. Yaani kila mtu
Show proper respect to everyone
anapaswa kuheshimiwa.
Amen.
who's supposed to be respected.
Haijalishi ni kabila gani.
Doesn't matter what tribe they come from.
Haijalishi ni mrefu mfupi.
Doesn't matter whether they're tall or short.
Biblia inatuambia tuheshimu watu wote.
The Bible says, let's respect everyone.
Wewe unaheshimu wangapi?
How many do you respect?
Fulani unaweza salimia, lakini fulani huwezi msalimia.
You can greet this one, but this other one you cannot be able.
Fulani unaweza ongea naye, lakini fulani huwezi ongea naye.
This one you can talk to, but you cannot speak to this other one.
Heshima iko wapi?
Where is that respect?
Na tunasema sisi ni wana wa Mungu.
And they say that the children of God.
Hivi vitu vinafanya kanisa kukosa kukua
These things make the church not to grow,
na kuwa na madharau, watu kudharau kanisa.
and people despising the church.
Heshimuni watu wote,
Wapendeni ndugu.
wapendeni ndugu. Unaona heshima.
Love the community of believers.
Heshima unamtanguliza mwenzako.
Respect to start with your brethren.
Biblia inasema wapendeni ndugu.
Love your brothers.
Yaani tupendane.
Let's love each other.
Mpende mwenzako.
Love your neighbor.
Wapendeni ndugu.
Love your brothers.
Ya tatu.
Mcheni Mungu.
Sasa wakati tunawaheshimu
When we respect
na tunawapenda wandugu, basi tunaweza kuwa na nafasi nzuri ya kumcha Mungu.
and we love brethren, then we have a good chance to respect God.
Unawezaje kumcha Mungu wakati uheshimu mwenzako, wakati upendi ndugu?
How can you be able to honor God when you do not respect your neighbor? When you do not love your brother?
Mungu mwenyewe ni pendo.
Love himself is love.
Kwa hiyo heshima na upendo wa ndugu inatupea nafasi
So respect and love of the brothers, it gives us a chance
ya kumcha Mungu.
to be able to worship and praise God.
Kwa sababu hata unapokuwa Kwenye maombi,
Because when you're in prayers,
shetani hawezi kuwa na maswali na maisha yako.
Satan cannot have questions in your life.
Hawezi akapata dosari maishani mwako.
He cannot be able to find anything in your life.
Maana anaangalia.
Because he looks at,
Na ndio maana Paulo anasema
because Paul says,
tutaweza kulipisha ama kukomesha maasi,
because you can be able to stop evil
punish disobedience, wakati kutii kwetu kutakapotimia.
when our obedience go to come to fullness.
Unajua mapepo huwa yanatii yanapokuangalia wewe ni mtiifu,
You know, demons respect when they look at you and they find you obedient.
yanapoona wewe ni mtu uko chini ya mamlaka.
When they see you that you are a man of authority, under authority.
Ndio wale vijana wakasema, tunaamuru nyinyi mapepo mtoke huyu mtu kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo.
That's why these men were able to bring down the demons when they said, we cast you in the name of Jesus, who's preached by Paul.
Lakini mapepo yakasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini ninyi ni akina nani?
But demons said, we know Paul, we know Jesus Christ, but who are you?
Walipigwa wakatoroka wakiwa uchi,
They were beaten. They ran naked
maana maisha yao hayakuwa sawa.
because their lives were not okay.
Wacha nikwambie leo hii, maombi yako inaweza kosa kujibiwa wakati ambapo wewe sio, I mean, hauna heshima, na wakati hamna upendo wa ndugu ndani yako.
Let me tell you this today. Your prayers cannot be answered when you do not have respect and when there's no love of brothers in you.
So shetani anapokuangalia anapata nafasi ya kuzuilia maombi yako.
So when Satan looks at you, he gets a chance to be able to prevent your prayers from being answered.
Lakini unapokuwa mtu ambaye ana heshima,
But when you're a person who's respectful, when you have that brotherly love,
unapokuwa na pendo la ndugu, Biblia inatuambia hiyo ya tatu, tumche Mungu.
the Bible says in verse 3, may we honor God.
Kwa hiyo utamcha Mungu kwa, I mean, kikamilifu.
So you're going to honor God completely.
Utamcha Mungu kwa moyo wako wote, maana hauna dosari.
You're going to honor God in your whole heart, because there's no anything that is against God in you.
Ya hiyo ingine inasemaje mami?
Mpeni heshima mfalme.
Honor the king.
Alafu inasema tumheshimu mfalme.
We respect the king. We honor the king.
Tumheshimu mfalme.
We honor the king.
Wakenya, tupende tusipende, tutamheshimu Ruto, Rais Ruto
Kenyans, we need to honor our President Ruto.
ni mfalme, aheshimiwe.
He's our king. May he be honored.
Hapo watu hawataki kusikia. Biblia inasema mfalme afanye nini?
The Bible says, let's honor.
Aheshimiwe.
Honor the king.
Ina maana kwamba
It means
wewe utaishi na watu wote kwa amani.
you're going to live with everyone in peace.
Kwa hiyo kanisa ni jambo bora
So the church is a good place.
kuweza kuwa na heshima
It's good to be honorable
mmoja kwa mwingine.
to each other.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na katika hili
And in this,
tutapata ushindi.
you're going to have victory.
Hebu acha nimalize na Wathesalonike wa kwanza
First Thessalonians
5:11.
5:11.
Nafikiria tutaendelea Mungu akitujalia Jumapili ijayo
We're going to continue this next
na ujumbe huu.
with this.
Wathesalonike wa kwanza 5
11. Inasema
inasema, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya.
So cheer each other up with the hope you have. Build each other. In fact, that's what you are doing.
Katika heshima tutajengana.
In respect, we're going to build each other.
Katika heshima tutafarijiana.
In respect, we are going to comfort each other.
Je, inafanyika kanisani?
Does it happen in church?
Inafanyika?
Does it happen here in church?
Ukitaka kujua
If you want to know,
kuna kitu kinakosekana kanisani,
there's something that is lacking in church.
ni watu wangapi hapa kanisani mtu anaweza kukuamini
How many people here in church? Someone can say,
na mambo yake?
Someone can be able to be able to trust you with the things.
Ya kwamba hata baada ya ibada anaweza kuja mkakaa chini,
That even after the service, they can come, you can sit down,
akataka tu umfariji.
and they just want you to comfort them.
Ibada inaisha,
The service is going on.
unakuta watu wamekaa wawili ama watatu, wanafarijiana, wanatiana moyo.
You find people seated, two or three, they are comforting each other. They are strengthening each other.
Ni wangapi? Je, inafanyika?
How many does it happen?
Leo hii haifanyiki, maana heshima hamna.
Today does not happen because there's no respect.
Chairlady, unakuta mtu tu ana ibada inaisha anachomoka,
Lady, you find someone, the service through, they do not want to talk with the other one.
hataki kuongea na mwenzake, hataki kujulia mwenzake, kwa sababu anaogopa
They do not want to know how the other person, because they fear
asijikute kwa masengenyo,
finding themselves in backbiting.
anaogopa asijikute amewekelewa mambo ambayo hakusema.
They fear. People saying that they talked about something they never did.
Wangapi wanakubaliana nami? Kwa sababu hamna upendo, hamna,
Because there's no love.
hatuheshimiani.
We do not respect.
Lakini wakati umefika, natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hapa kanisani heshima iwepo.
But a time has come, I announce in Jesus' mighty name that here in church, respect to be there.
Napanda mbegu ya heshima, upendo ukatawale.
I see the plant of respect. The respect to be there.
Tunaweza tukafarijiana,
We can comfort each other.
tunaweza tukatiana moyo.
We can respect each other.
Mimi nakumbuka wakati wetu tunakuwa,
I remember when we were growing up,
hata wakati unaweza kimbia kwa ndugu mwenzako ama dada, mwambie haki, naomba unitie moyo,
you would run to your brother and tell her or him, I just want to comfort.
nasikia niko chini.
I feel as if I'm a bit down.
Na mnapoongea hawezi kosa neno la kukufariji, na unatoka hapo umeinuana.
And as you speak, they cannot lack a word to comfort you. And you move from there, you lifted.
I mean, umeinuliwa moyo. Siturudi kwenye pendo la Kristo,
Let's go back to the love of Christ.
tupendane kama kanisa.
Let's love each other as a church.
Amen.
Amen.
Tupendane tu.
Let's love each other as a church.
Utakuta kwamba unaweza ukasaidia mioyo nyingi.
You're going to find yourself helping so many lives.
Wengine kama uko kwa mtandao,
Even some, if you're online,
utapata watu wanakuandikia, mimi nina hii shida, naomba unishauri,
you can find people write you, I have this problem. I want you to advise me, help me.
nisaidie. Na watu hawa watu hujawahi kutana na wao.
And these people, you've never met them.
Unapaswa kujiuliza kwa nini?
You need to ask yourself, why?
Mbona ni wewe wamekuona?
Why is it just you?
Kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako
Because there's something God has put in you.
kinaonekana
It's being shown.
na kinafaa kuwasaidia wengine.
And it is supposed to show others that you have love.
Wakati umefika na wakati umefika mwisho
A time has come. A time has come. An end has come
wa wewe kuogopa ati watu watakusema.
of you fearing that people are going to speak about you.
Wewe fanya kusudi la Mungu,
Do the purpose of God.
fanya mapenzi ya Mungu.
Do the will of God.
Mjulie mwenzako hali, fariji mwenzako, omba na mwenzako.
Just get to know how others are doing. Comfort each other. Pray with each other.
Kuna wengine hata hapa sio pesa anahitaji, anahitaji neno moja tu, neno moja tu ambaye inaweza kumsaidia.
There are others even here. It's not money they need. They just need one word. One word that can help them.
Kuna vitu vingine usingoje ati mchungaji ati wewe unaweza kuwa baraka kwa ndugu yako.
You can also be a blessing to your brethren.
Maana kwa swala hili la upendo na heshima sio kwa wachungaji tu, bali ni kwetu sote.
Because in this matter of love and respect, it's not just to pastors, but to all of us.
Tupendane,
Let's love each other.
tuheshimiane.
Let's respect each other.
Hapo ndipo tunaweza kumcha Mungu.
That is where we can be able to honor God.
Hebu rudia mama.
Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya.
Amen.
Nisomee Wafilipi 2 mstari wa 3. Wafilipi 2:3.
Inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Don't do anything only to get ahead. Don't do it because you are proud. Instead, be free of pride. Think of others as better than yourself.
Biblia inasema tusifanye mambo kwa mashindano.
Kwa kushindana wala kwa majivuno.
Tunafanya mambo leo hii kwa mashindano na majivuno.
We are doing things today as if you're competing and you're proud.
Yeah, mashindano na majivuno.
As if you're competing with a lot of pride.
Najivuna.
You're proud.
Kuna jamaa nimeona kwenye mtandao juzi
There's a man I saw the other day online
wa kanisa fulani
of a certain church,
ama dhehebu fulani.
of a certain denomination.
Huyu ndugu amekuwa mzuri.
This brother has been good.
Ukiona video zake anavyoosha madhabahu nini.
When you see him, he's showing the altar.
Sasa juzi ameandika kwenye mtandao,
So the other day he wrote on the online,
anamsifu mchungaji,
he's praising the pastor,
amejifunza, lakini ameandika kwamba wakati wake kuondoka kwa ile kanisa imefika mwisho.
but he's taught me. But his time to move from that church has come to an end.
Sasa imezua utata mwingi kwenye mtandao.
So it has bring out of, there's a lot of controversy on it.
Watu wanamtukana huyu mtumishi,
People are insulting this pastor.
wanaongea mambo mengi mabaya.
They're speaking ill about him
Pia kwa sababu Jumapili mbili zimepita,
because like 2 Sundays are gone.
alikuwa rais alitembea kwake kanisani.
The president visited his church.
Sasa imeleta matusi nyingi mpaka wa leo.
So it's brought so many insults even today.
Sasa huyu naye kutoka
So this one even coming out,
imeleta matusi.
it has brought insults.
Watu wanamtukana yule askofu.
But people insulting this bishop.
But swali ambao mimi najiuliza,
The many questions I ask myself,
wakati ulipokuja kanisani hakuna barua uliandika ama hukuandika kwa mtandao
when you came in church, you never wrote a letter or even wrote online
ya kwamba umejiunga na kanisa fulani.
that you've joined this church.
Mbona sasa wakati unapoondoka
Why is it that then when you're moving from the church, you're putting it online?
unaiweka kwenye mtandao? Si ungeondoka tu kama vile ulivyoingia?
You would have just left the way you came in.
Ungeondoka tu vile ulivyokuja kimya kimya,
Just the way you came silently, you would have left just silently.
ungeondoka kimya kimya. Sasa hiyo ndio majivuno.
That is pride.
Ndio unafanya jambo nzuri, lakini majivuno.
You're doing a good thing, but with a lot of pride.
Sasa nimeona picha nyingine ameweka,
I saw another picture he put.
amevalia suti nzuri.
He's put on a good suit.
Sasa watu wanamwambia sasa unaweza fungua yako, fungua nikuje.
And people are telling you that you can even be able to open your own church. Open, I come.
Na si ajabu mtashangaa wale wanamjua mkute amefungua church.
And don't be surprised finding him that he is already opened a church.
Heshima hamna.
There's no respect.
Hebu nisome tena, kuna neno hapo nataka.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
Let nothing be done through contention.
Nakumbuka
I remember
miaka kadhaa imepita,
so many years that are gone.
kuna mwanadada alikuwa hapa church,
There's a certain sister who was here in church.
alikuwa mwalimu wa Sunday school.
He was Sunday school teacher.
Sasa baadaye akafika mahali, nafikiria hiyo ilikuwa kipindi ile ya corona,
It was that period of COVID.
wakaanza ushirika.
They began a fellowship
Maana unajua hatukuwa na ibada hiyo kipindi.
because we never had services that time.
Si mnakumbuka
So you know,
makanisa yalikuwa yamefungwa.
churches were closed.
So watu tunashiriki online.
So we used to fellowship online.
Sasa huyu mwanadada wakaanza fellowship.
So this sister, they began a fellowship
Maana walikuwa wengi eneo moja.
because there were many in that area.
Wakaendelea vizuri.
They went on well.
So kuna roho ikamwingia.
And the Spirit came into her,
So wakaona ya kwamba waanze kanisa lao.
and they thought of starting their own church.
Walianza church yao.
They began their own church.
Wakaja pale mwisho hiyo majengo, kuna hiyo bar iko hapo, hiyo club iko hapo. Wakaenda wakapata kiwanja. Please.
It's called Balamet.
Inaitwa?
Balamet.
Aha, wakapata kiwanja hapo.
Wakaweka kanisa.
They put on a church.
Wakaanza vita.
They began wars.
Sasa vita yenye walikuwa wanapigana
When the battles they were having, it was tribal.
ni vita ya kikabila. Akawa anasema wale wa samahani kwa kutaja hii kabila.
And I apologize for
Wakasema wale Wajaluo wote wako pale
all the Luo people there.
ni mimi niliwaleta. Sasa yeye kasema atawachukua wote,
I brought them. And he said that he would take them all.
na aliwachukua wale walikubali kumfuata,
And she took them. All those that agreed to follow her.
wakaendelea.
And they went.
Sasa ikawa ni campaign wanafanya kuona ati tumeisha, kanisa limeisha.
So it became as if it was campaign. The church has been finished.
Wakasema tutahakikisha wamefunga.
And they said we are going to ensure they close the church.
Sasa majivuno,
So pride.
anasahau
And they forgot
mara ngapi nimemtoa mapepo hapa nikimfanyia deliverance
how many times I've delivered her from demons here.
hapa,
Here.
na maombi na miujiza nyingi hata ya ndoa yake.
And so many miracles even in her own marriage.
Nikasema aambiwe
And I said that she be told
hata akitaka kuja kuweka kanisa hapa next ama kwa mlango aje tu aweke.
that if they want to come and put a church just on the door, even besides us, it's okay.
Mimi sina shida, najua aliyeniita.
I know who called me.
Kwani walienda muda mrefu?
Did they go far? Did they go for long?
Walienda muda mrefu.
Did they go for long?
Pale mahali walikuwa,
Where they were,
ile club
yes, that club,
ikachukua hiyo uwanja.
it took that field.
Sasa wakawa hawana mahali pa kuabudia.
So they had no place to worship.
Ikawa ndio ni parking kama nini? Ni parking. Wakafukuzwa.
They were chased away.
Ndivyo walienda.
That is how they were left.
Nasikia yeye
And I hear that
alirudi nyumbani kwao.
she went back home, their rural village.
Hiyo huduma ilienda, sijui mchungaji naye akaenda.
And I hear also the pastor left.
Iliisha hivyo.
That ministry got destroyed that way.
Kile unachokifanya ni Mungu amekuelekeza ufanye.
What you're doing, it is God who has directed you to do.
Sasa ile kabila ambayo alikuwa na jigamba nalo,
So the tribe she was trying to be proud about,
in fact Mungu amewaleta ni wengi leo hii.
God has brought them there way more today.
Hapa ni wako wengi watu wa Nyanza wako.
There are so many people here from Nyanza.
Nani amewaleta? Ni Mungu, sio yeye, sio mtu.
How many have? It's God who's brought them.
Wako hapa.
They are here.
Na nashukuru Mungu ya kwamba ushirika huu tumebeba makabila mengi.
And I thank God because this tribe, we've carried so many.
Hatuna swala la ukabila.
We do not have the issue of tribe.
Sisi ni familia moja.
We are a family.
Sasa kuna watu wanafanya vitu kwa mashindano na majigambo.
So there are people who do things by boasting and they're proud.
Hao watu hawaendagi mbali.
These people do not go far.
Aha, nimalizie. Msifanye.
Bali kwa unyenyekevu.
Anza tena.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno,
Let nothing be done through contention of your pride,
Aha.
bali kwa unyenyekevu.
but
Bali kwa unyenyekevu.
in humility.
Chochote tunakifanya kiwe katika unyenyekevu.
Whatever you're doing may be in humility.
Aha.
Kila mtu na amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Let each other esteem each other better than themselves.
Na hiyo ndio kile inamaanisha kuwa kanisani.
And that is what it means to be in church.
Kama tunaweza fika mahali tunaheshimu wengine kuwa wazuri bora kutuliko,
If we can be able to respect each other way more than we are,
ushirika, kanisa linaweza kuwa mahali pa kupendwa,
this church can be a place where there's so much love, where people long to be.
mahali pa kutamanika. Yaani tukiheshimu, tuheshimiane, wamheshimu wenzako, unamuona kuwa bora kukuliko.
When respect and honor, and you see them as better than you are,
Kanisa tunaweza kuwa mahali pazuri.
the church can be a good place.
Naomba Mungu atujaze roho ya heshima,
I pray that God fills us the spirit of respect.
tuheshimiane moja kwa mwingine.
We respect each other.
Haleluya.
Ni hapa tu kanisani.
It's just in church.
Yaani namaanisha katika kanisa
I mean in church.
ndio unaweza ukapata madharau wengine hata unashangaa.
You can find a lot of despise and you're even amazed.
Kuna siku nilikuwa na huyu mtumishi wa Mungu
There's a time I had the servant of God
kwa mji fulani.
in a certain village.
So huyo askofu alikuwa ameniita.
So this bishop had called me.
Ni askofu ambaye amebarikiwa kwa mji.
He's a pastor who's a bishop who's blessed in a city.
Ni mfanyabiashara mkubwa, sitaki kumtaja.
He's a very big bishop, a businessman. I do not want to.
Sasa huyu mchungaji akawa anapita ananifahamu.
So this pastor was passing and he knows me.
Na kwa sababu namjua miaka yote amekuwa akiishi maisha ya shida.
And because I knew he used to live a very life of suffering,
Alipokuja kunisalimia amenipa mkono.
when he came to greet me with a hand,
Aliponyosha mkono pia kusalimia askofu,
when he stretched his hand to greet the bishop,
askofu hakumsalimia.
the bishop never greeted him.
Niliona picha mbaya na aibu.
I saw and felt, I saw a very bad image.
Tulikuwa na, unajua kama kungekuwa na watu maybe anaongea na watu wengine ungesema labda hakuona.
Maybe there were no people you'd have seen, you wouldn't have seen.
Lakini tuko na yeye,
But we were just the three of us.
ndio tu nimefika.
I've just come.
Kwa hiyo ni ile salamu tunasalimiana,
So it's the greetings we're doing
anielekeze kwa duka lake,
to be able to direct me to their shop.
huyu anatokea.
And he comes.
Hawezi kumsalimia.
He would never greeted him.
Hawezi.
No.
Iliniuma.
It hurt me.
Heshima iko wapi?
Where is the respect?
Huyo mtumishi akaniambia
And this servant of God told me
ya kwamba huyo mchungaji anawapita
that this pastor is passing you
kwa sababu ako na pikipiki.
because he has got a motorbike.
Akishawaona yeye na mke wake anapita ile kuwamwagia vumbi,
And when he passes, he just pours dust on them.
alafu akisha songa mbele kidogo
And after moving just a few meters,
ndiye anapunguza mbio, alafu anawapungia mkono.
he reduces the speed and hides them, waves at them, waves at them.
Anawapungia mkono. Pikipiki
A motorbike
inakufanya udharau huyu ambaye hana, anatembea kwa miguu,
makes you to despise this one who's walking.
wakati sisi tuna gari.
When you have cars,
Wakati mwingine hata naambia ndugu Wambua, hebu simamisha nisalimie mtu fulani.
even sometimes I tell Wambua to stop the car that I may greet someone.
Pikipiki.
A motorbike.
Sikiza hii.
Listen to this.
Heshima ni unyenyekevu.
Respect is humility.
Mahali pana heshima pana unyenyekevu.
Where there's respect, there's humility.
Na mahali hakuna unyenyekevu kuna kiburi.
And where there's no, there's pride.
Na Mungu anawapinga wenye kiburi
And God fights the proud
na anawapa neema wanyenyekevu.
and gives grace to the humble.
Kwa hiyo unaona unyenyekevu
So you see, humility
inafanya Mungu akupe neema.
makes God to give you grace.
Huwezi ukawa mnyenyekevu kama una heshima.
You cannot be humble if you do not have respect.
Leo tutamuomba Mungu.
Today we are going to pray to God
Tumwambie Mungu kama kanisa
and tell God, we as a church,
atupe roho ya heshima.
give us the spirit of respect, that we may go, we put others before us.
Tuwatangulize wengine. Naomba tusimame.
I pray that we stand.
Naomba tusimame.
I pray that we stand.
Mwanandoto TV.
La Yesu.
Tusaidie Bwana Yesu.
Nijaze na moyo wa heshima, nijaze na moyo wa upendo katika
Tusaidie Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu.
jina la Yesu. Ondoa majivuno, ondoa chuki
Mimina roho wa heshima
Nisaidie Mungu wangu,
katika jina la Yesu.
kwa
Niondolee majivuno
nisaidie Jehova,
kanisa lako Bwana.
Bwana, niondolee kiburi Bwana katika jina la Yesu.
chunguza moyo wangu Yesu, chochote ambacho hakijatoka kwako Bwana
Nisaidie
Heshima kanisani
kiondoe
kukaa kwa
Bwana.
katika jina la Yesu.
unyenyekevu na hata heshima Bwana katika jina la Yesu.
Heshima kanisani Bwana.
Nisaidie Bwana,
Tusaidie Bwana,
Naomba ushike mwenzako mkono.
nisaidie Yesu, katika jina la
tusaidie Yesu.
Shika huyo mwenzako mkono, naomba ukamwombee.
Yesu.
Muombee tu Bwana atupe upendo.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana
Atupe upendo
Bwana
ukatupe upendo kama wewe
na kuheshimiana. Baba, tupe
panda Jehova, panda la upendo
ukatupe ushirika na
upendo.
katikati yetu katika jina la
upendo wako
Tunaomba roho wa
Yesu.
katika jina la Yesu.
upendo, roho
Tusaidie Baba
Baba, upendo wako
wa ushirika.
kuheshimiana Bwana Yesu.
ukaenee kwetu, upendo wako Bwana
Tusaidie Bwana kuwa na
Bwana, sasa
ukatuzidishie
unyenyekevu na kuheshimu
hivi
katika jina la Yesu.
milele katika jina la
kanisani,
Tusaidie Bwana
Yesu.
kwa jina la Yesu,
kukaa katika upendo wako, tujaze na upendo
Tusaidie kutembea kwa
kwa
wako,
heshima,
jina la Yesu.
tujaze na heshima Bwana, tujaze na matendo mema Bwana katika jina la Yesu.
tusaidie kutembea Bwana kwa upendo, tusaidie kutembea Bwana kwa unyenyekevu katika jina la Yesu.
Tusaidie Mungu wetu, tukaenende katika upendo na heshima, ili Bwana tukaku
Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha ya natamani,
Natamani kufanana
nawe,
natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
natamani,
Natamani kufanana nawe,
natamani,
natamani kufanana nawe
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
natamani kushiriki nawe, natamani kushiriki nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani,
Natamani kufanana nawe,
natamani,
natamani kufanana nawe
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Natamani,
Natamani kufanana nawe,
natamani,
natamani kufanana nawe
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Natamani,
Natamani kufanana nawe,
natamani,
natamani kufanana nawe
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku
Za maisha yangu,
Siku zote,
siku zote za maisha yangu,
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
natamani,
natamani kufanana na
oh, natamani. Inua mikono yako, wacha iwe ombi lako. Siku zote,
siku zote za maisha yangu,
oh, siku zote,
siku zote za maisha yangu,
oh, natamani,
natamani kufanana nawe,
natamani,
natamani kufanana nawe,
siku zote,
siku zote za maisha yangu,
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 oh, siku zote,
siku zote za maisha yangu,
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 siku zote,
siku zote za maisha yangu Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu, ni ombi letu kufanana nawe siku zote, siku zote za maisha yetu.
Father, in Jesus' mighty name, it is our prayer today to be like you every day, every day, all our lives, the days of our lives.
Asante, asante Yesu.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Kuanzia leo,
From today,
heshima, upendo
respect,
Ndio Yesu.
utadhihirika kwa maisha yetu, kwa kanisa lako.
Katika jina la Yesu. In the mighty
In our church.
Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, heshima na upendo utadhihirika maishani mwangu.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, heshima na upendo utadhihirika maishani mwangu.
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, heshima na upendo utadhihirika maishani mwangu.
Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, heshima na upendo utadhihirika maishani mwangu.
Nitakuwa mjumbe wa heshima na upendo wa Kristo kwa wengi.
Nitakuwa mjumbe wa heshima na upendo wa Kristo kwa wingi.
Tusaidie kama kanisa.
Tusaidie kama kanisa.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Basi toa sadaka yako.
Give your offerings.
Ni wakati wa kumtolea Mungu.
It is a time to give to the Lord.
Unayenitazama kupitia Ndoto TV, tumia nafasi hii.
You who's watching us through Ndoto TV, take this chance.
Tumia nafasi hii kumtolea Mungu na Mungu atakubariki.
Take this chance to give to God. And God is going to bless us.
Ibada haikamiliki pasipo kumtolea Mungu.
This service is not complete without giving to God.
Sadaka yako ni udhihirisho wa upendo wako kwa Mungu.
Your offering, it is a showing of your love to God.
Amen.
Amen.
Namba ziko kwenye screen yako.
Our numbers on the screen.
Unaweza ukatuma sadaka yako.
You can give your offering.
Hallelujah. Kama una tithe yako, songa mbele.
If You have a time, just come forward.
Inua sadaka yako. Baba, nabariki sadaka hizi, wabariki wanao, wasaidie, wafungulie milango kwa jina la Yesu.
God bless these offerings. Bless your children. Help them. Open doors for them. In Jesus' mighty name.
Hata wanaotuma kwa namna ya simu, Baba ukawabariki.
Even those who are sending through their phones, Father, bless them.
Asante Mwokozi kwa wale wanaotuma hata kupitia mtandao, ninaomba ukawabariki wana Ndoto TV.
Thank you, Lord Jesus, for those who are sending, even through the I pray that you bless them. One of TV viewers, Father, bless them.
Baba, mbariki Irene Milao, mbariki Nancy Kuria.
For those who are watching, Nancy, bless them all, Lord.
Baba, wabariki wote wanaoendelea kutuma sadaka zao kwa jina la Yesu.
As you continue to send, in Jesus' mighty name.
Amen. Leta sadaka yako. Kama una tithe yako, songa hapa mbele.
Bring your offerings.
Hallelujah.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Oh, yes, Lord.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
nitaingia,
Mikono juu jamani.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Inua mikono yako juu.
nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Twende mikono juu. Mikono juu kwa Yesu jamani. Usichoke. Oh, mikono juu jamani.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Mungu wetu akubariki.
May God bless you.
Asante kwa kutazama Ndoto TV.
Thank you for watching Ndoto TV.
Ukombozi wako ni uhuru wako.
Your deliverance is freedom.
Tumefika tamati ya ibada hii.
We've come to the end of this service.
Najua kwamba Mungu amesema nawe.
And you know that God has spoken to you.
Popote unaponitazama, Mungu akubariki.
From wherever you're watching us from, May God bless you.
Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako.
Remember to understand the meaning of your dream.
Inakuwa bora sana kwa usalama wako.
It's good for your protection.
Maana ndoto sio mashambulizi, ila ni mafunuo ya matukio katika ulimwengu wa kiroho.
Because dreams are not attacks, but a revelation of situations and circumstances in the spiritual realms.
Huyu ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia, kutoka hapa madhabahuni na kukumbusha Yesu bado yupo.
This is your pastor, Reverend Peter Shammah From this altar, I remind you, He's still alive.
Shalom.
Peace.
Nitaingia lango lake nasi.